Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, leo tumekutana na ugeni uliokuwa mkubwa kabisa katika kituo chetu hiki cha Al Ameen TV. Tumekutana na wadau wakubwa wa ilmu, tumekutana na mashekhe zetu, maustadhi, waalimu ambao wako katika ulezi wa vijana. Lakini sasa kubwa, kwa vile tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutatumia fursa hii ya dakika hizi chache tulizozipata, mashekhe wazungumze machache ambayo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaanza na shekhe mwenyeji, Sheikh Muhammad Konsel almaarufu, ambaye hahitaji kuarifishwa. Kisha Sheikh Muhammad Konsel atamkaribisha mgeni wetu ambaye anatokea katika nchi ya Kenya, naye kusema kwa mukhtasar nasaha ambazo zinahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Muhammad Konsel, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini kwamba imefaradhishwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, watu wa nyuma, kwa ajili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Takwa ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake. Lakini takwa vile vile ni wasia ambayo Mwenyezi Mungu amewahusia watu waliotangulia na watu waliokuja nyuma. Akasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu na nyinyi kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumcha Mwenyezi Mungu ni wasia ambao umetolewa. Kama ada tunavyoona, wasia wa mzee tu ukiuvunja madhara yanakuwa makubwa. Vipi wasia wa Mwenyezi Mungu? Amehusia watu wawe wacha Mungu. Tukivunja wasia kama huu, basi tutakuwa sisi tutapata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo pointi yangu mimi kwa mwezi wa Ramadhani huu, tujitahidi tuweze kupata hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, ni mwajie Sharif Al-Habib Saleh Al-Bahar. Huyu ni mjukuu wa Sharif Khitam Abdurrahmani mwenye Khitam.
Mashaallah, Mashaallah, Mashaallah,
Huyu ni mjukuu wake. Huyu ni mtoto wa Muhammad Khitam.
Mashaallah,
Kwa hiyo ni mtu anayetoka katika mifupa ya watu wa ilmu.
Mashaallah.
Sasa na yeye tumwachie kidogo awanasihi Waislamu kidogo katika jambo hili la Ramadhani. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Sheikh ameeleza vizuri masala ya saum na aya. Ni bahati kubwa katika ummati Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
kufaridhiwa ibada ya saum, ibada ambayo kwamba ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, ni nguzo pekee iliyobahatika kutangamana na nguzo zingine. Unapata kuna shahada patikana, kuna swala patikana, kuna na zaka patikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza somo kwa upana na Milikisha nayo zaidi akisema asomu li. Ibada zingine tumepewa, ukifanya ibada kadhaa una daraja kadhaa, una thawabu kadhaa, lakini saum ikasemekana ni yake mwenyewe, aijua yeye daraja yake
Naam.
na ndo akaiandaa. Saum tumeandaliwa kutoka kula daku. Saum tumeandaliwa kutoka, tukaambiwa tasakharu fa inna fi baraka.
Suhuri baraka.
Baraka gani? Hapa sasa baraka inayopatikana katika suhur, miongoni mwa baraka ni kama hadith ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahhirina, Mwenyezi Mungu na malaika zake anawasalia wale wanaokula daku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu hana ubakhili katika kuwapa waja wake.
Hakika hakika, alayhi salatu wassalam, ndio yusalluna ala nabii sallu alayhi wasallimu taslima.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswaliwa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Haikutosha hapo, madamu hawa ni wafuasi wake, basi yeye pia watatabaruku na swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika zake.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Unafahamu? Na vile vile katika ndani ya somo ama katika Uislamu tunapata swala nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safa al-ula ama safa al-awwal. Mwenyezi Mungu na malaika yake yuwasalia wanaoswali safu za mbele. Na riwaya nyingine nasema yamin, upande wa kulia. Sasa ni hii ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameijua uzito wake na akapenda harufu ya yule anayenuka mdomo katika somo. Ndio ujue ibada ya somo imeletwa kwa uzito wake.
Mashaallah. La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi.
Atyabu inda Allahi min rihi almisk.
Tayeb.
Habibi, insha Allah tutatafuta liqaa nyingine ili tupate kuzungumza mengi yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Tu kwa niaba ya na Al Ameen TV ni kushukuruni kwa kutunawirisha.
Tayeb.
Ni ugeni mkubwa wa wanawazuoni vijana mabarobaro.
Wanafunzi.
Mwenyezi Mungu insha Allah ajalie ilmu zenu hizo nasi tusipate insha Allah.
Mimi Amin inshallah.
Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe ilmu za mabwana hawa na mababa zao na mababu zao.
Amin.
Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.